Naam, tukirejea katika kaunti ya Nyeri ni kwamba changamoto imetolewa kwa wakulima wa kahawa kuboresha zao hilo ili kuongeza mapato. Katika mkutano baina ya vigogo wa sekta ya kahawa, swala la kuwa Wakenya huwa hawanywi kahawa lilizungumziwa, hasa kutokana na kwamba tunazalisha kinywaji hiki na kinasifika kwa kuwa cha hadhi ya juu katika soko la kimataifa.
Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini Wakenya wengi huwa hawanywi kahawa ilhali Kenya inasifika sana katika ukuzaji na uuzaji wa bidhaa hii?
And you might be surprised to find somebody, those who started farming in 1960, a farmer saying he has never tasted coffee.
Haya yaliibuka katika mkutano baina ya washikadau wa sekta ya kahawa huku Nyeri. Wakenya hutumia tu 2% ya kahawa inayokuzwa humu ikilinganishwa na raia wa Uhabeshi ambao hutumia 50% na raia wa Brazil ambao hutumia 60%.
Value addition starts from the farm. What quality of coffee are you processing and taking to the market?
Zama zile katika miaka ya 80 Kenya ilisifika mno kwa kukuza kahawa nyingi. Katika mwaka wa 1989 tani 145,000 ziliuzwa nje ya Kenya, lakini sasa ni tani 50,000 peke yake zinazouzwa.
You have one society, you have four factories, but the four factories are taking their coffee to four different millers. Where is the economies of scale?
Kenya inajulikana kwa mambo mengi na ukuzaji wa kahawa ni mojawapo ya mambo haya. Kwa hivyo ni kinaya kuwa Wakenya wengi hawapendelei kushiriki katika unywaji wa kahawa. Jambo ambalo wadau wanasema litainua mapato ikiwa ni pamoja na kukuza uchumi wa Kenya kwa jumla. Carol Nderi, KTN, katika mkahawa wa Rebels mjini Nyeri.